Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hakika usemi huu umethibitishwa mara baada ya kutokea taharuki katika mtaa wa Chuno, kata ya Chuno, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, baada ya mama mmoja mwenye umri wa miaka 47 kukutwa chumbani na mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 15 wakifanya tendo la ndoa. Ndugu wa mtoto huyo wameeleza namna ambavyo mtoto huyo alivyoanza kubadilika kitabia mara baada ya kuanza mahusiano na mama huyo mpaka tamati yao ilipofikia.
Ndugu yangu mimi alikuwa nyumbani hapa, kwanza kazi hataki kufanya, kila muda anashinda kwa mama huyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa na tukamkataza mara kumkataza, mpaka mimi mwenyewe dadake kuna siku nikaenda kwa mama nikamwambia kwamba mimi ndugu yangu sitaki uwe na mazoea naye, lakini mama wala kusikiliza kwa watu anaendelea na mama. Sasa ndio siku ya Jumamosi asubuhi ndio taarifa hizi zikaja kwamba nini wamekutwa ndani wanafanya mapenzi. Kwa hiyo mimi nikaenda kwa mwenyekiti ndio nikamuelezea, nikamwambia mwenyekiti, na kuachia wewe kama mwenyekiti, naomba swala hili ulifuatilie, au la mtafutie mama ule umkanye kwamba tendo ile kama limeendelea aitana inani ilikome. Kiukweli mimi swala hili halijaninogea alilofanya mama. Na kama naomba vyombo vya sheria vifuate mkondo wake. Na mama tabia hajaanza kwa mdogo wangu, huyu ni mtoto wa tatu. Tabia hii anafanya. Ina maana kwa ndugu yangu labda ndo atakuwa mtu wa tatu na ndo sisi ndo tumeamua tufuatilie ndo hivyo, lakini mama hii tabia yake bado tabia tu inaendelea.
Aidha, majirani wa mtaa huo wanaeleza namna ambavyo mwanamama huyo wanavyomfahamu na kusema kuwa tabia mama huyo ni ya muda mrefu na kuomba vyombo vyenye mamlaka husika kumchukulia hatua.
Naitwa Zula Ndege, maarufu Zula Ndege, mkazi wa Visikini, ila sasa hivi nimeolewa mitaa ya Ligula. Ila mama huyu tabia yake sio mzuri. Huyu mama ngwaku mwenyewe wa kutosha, na hivi vitoto vidogo ndo anavipenda sana. Kwa hii tabia ife kwake yeye, mfanye mpango wote tabia ife.
Mimi naitwa Hawa Amri, mkaji wa Chuno Visikini, mtaa wa Visikini. Huyu mama ni tabia yake. Huyu kitendo cha kuwachukua watoto wadogo, huyu sio mtu wa kwanza, huyu ni mtu wa tatu. Wa kwanza alichukua ndugu wa dada yake, wa pili alichukua mtu wa jirani yake, ni vijana tu wadogo. Huyu wa pili huyu mpaka akapata homa, akachukuliwa na vijana wa maskani pale sokoni, wakamchangia changia, wakampeleka hospitali, akapona. Leo linavyotokea hili swala ni la ukweli na la ukweli. Tunachowaomba huyu mama mjaribu kumfuatilia, mfuatilia ili tabia ikome.
Kwa jina naitwa Kimbeye Nadhiru, nikiwa kama mkazi wa hapa Chuno, nikiwa kama mzazi. Kwa kweli nimeguswa kuhusu swala hili, kwa sababu leo amefanyiwa mtoto mwingine, kesho tutafanyiwa watoto wetu. Na hili swala sio sababu labda ni mtoto huyu tu, huyu mtoto wa tatu kwa takriban ninayojua mimi. Isipokuwa wale wawili walikuwa wazazi wao hawajafanyaje, hawajafuatilia. Isipokuwa ili kila mtu limemgusa. Ikiwa kama mimi ni mzazi, kwa kweli nimeumia na nimeguswa, kwa sababu hata na mimi vile vile nina watoto. Kwa maana hiyo swala hili kwanza swala la aibu na kwa jamii yetu, swala la kusikitisha. Kitu kama ipo, yani kitu kama iko ni hakuna, huo ni ubakaji. Kama anavyobaka mwanaume kumbaka mtoto wa kike, na huyu mwanamke amembaka mtoto wa kiume. Tofauti miaka 14 na miaka 47 wapi? Yaani huyu amebaka. Kwa hiyo na mimi nimeguswa kama mzazi. Lakini kwa yule ni tamaa, kwa sababu mtoto anamkizi nini au anampa kitu gani? Ndio sababisho kufanya watoto wanaiba majumbani, kwenda kupeleka hela kwa watu kama wale, na anampa shilingi ngapi ambaye kusema yeye nitamkizi? Watoto wengine wadogo ambao wanasikia ile tabia na wao wataiga. Tunafundisha nini watoto wetu? Hakuna tunachowafundisha zaidi na tabia mbaya tu. Kwanza yani itikadi hizi ndo kwanza, yani ndo kwanza kwake yeye. Mimi toka nimeota kichwa ndo kwanza mimi kianga nasikia habari hizi kwake yeye.
Upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Hamisi Athumani Ali amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema mpaka sasa mwanamama huyo anashikiliwa na jeshi la polisi.
Mimi naitwa Hamisi Athumani Ali almaarufu Mzee Gele, mwenyekiti wa mtaa wa Chunokati ulio katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Siku ya Jumapili nilipata taarifa kupitia kwa mkazi wangu aitwaye Lepi. Alikuja nyumbani kuja kunipa taarifa kwamba ndugu yangu kafumaniwa na mke wa mtu. Aliponipa maelekezo, mimi nikalifuatilia ile swala, nikaja nyumbani kwao kuja kuhoji zaidi. Wakasema leo mwanae ni mwanamama mwenye umri wa miaka 47 na huyu kijana na umri wa miaka 14. Kulingana na taratibu za nchi, ina maana huyu mama kambaka huyu mtoto Wa kiume. Na huyu mtoto kamaliza mwaka jana darasa la 7. Na moja wa watoto waliofeli katika mtihani wa mwaka jana katika shule ya msingi Chuno ni pamoja na yeye, kwa sababu shule yetu ya msingi ya Chuno imefanya vizuri katika mtihani. Lakini huyu katika vijana waliofanya vibaya wanne pamoja na huyu. Hili swala nilifuatilia ndani ya serikali, lakini pia nilifuatilia ndani ya familia. Kunielekeza, na nilipolifuatilia zaidi tulikuta kwamba kuna udhaifu uliopo, kwa sababu hata mama hakuwa na umakini wa kumchunguza kijana wake, kwa sababu alikuwa akinituma kazi za hapa nyumbani za asubuhi, alikuwa kijana wake anasema amechoka sana. Kila alipokuwa anatuma kazi amechoka sana. Sasa sababisho la kuchoka ilikuwa mama alitambui. Haya nayoelekeza hapa baada ya maelezo ya mama mzazi wa huyu kijana. Kwa hiyo hili swala limeniumiza sana mimi, lakini pamoja na wakazi wangu wote wa mtaa wa Chuno Kati. Hili swala ili hawalipendelei na limetuumiza na limetusikitisha sana hii kutokana na tukio hili. Kwa sasa hivi huyu mama anashikiliwa na jeshi la polisi, yuko ndani, na kuna mashirika mbalimbali ambayo yanatetea haki za kibinadamu na yanayofuatilia haki za watoto. Kama yapo kweli, nikiomba hili swala walifuatilie kwa umakini, kwa sababu hayo mashirika yapo kwa ajili ya watoto na huyu ni mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto mimi nitafarijika na wakazi wangu watafarijika wakati wakiona hili swala likifuatiliwa na hayo mashirika. Na nyinyi ndio waandishi wa habari ndio mtakayepanua zaidi hili swala. Kwa taarifa nilizopata ndani ya familia jana, baada hapa kwa mahojiano zaidi, huyu mama alikuwa na mahusiano naye muda mrefu kabla hata hajamaliza shule, wakati yuko shuleni. Na ilikuwa kwamba anampatia chapati, anampatia keki, anampa chai, na ikiwezekana siku nyingine alikuwa anampa pesa, nenda katumie. Ina maana alishamweka katika himaya yake. Na ndio maana hata ukiangalia kwa muda mwingi akuwa katika familia yake, muda mwingi alikuwa na yeye katika masuala ya manake sapota yake kubwa sana. Alisema mimi ndo namtuma. Kumbe anamtuma, kuna mambo mengine ananitumikisha.
Jeshi la polisi mkoani Mtwara limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuahidi kufanya upelelezi wa kina ili kubaini ukweli. Duniani kuna mambo na haya ndiyo mambo yenyewe.